Wanawake ninyi ni watu wa maana, tunawapongeza kwa kazi nzuri ya maana mnayofanya, na kwa sababu ninyi ni watu wa maana, mna sababu ya kuwa watu wa maono pia na kuwa watu wenye bidii, na hamna sababu ya kujidharau, hamna sababu ya kuwa na shaka na nyinyi wenyewe wanawake, hamna sababu ya kuona kwamba hamwezi. Mnaweza kufanya mambo makubwa. Wanawake, mna sababu ya kusimama na kutenda mambo kwa bidii. Kitu kimoja ambacho ningekuambia kama mwanamke, jitambue kwamba wewe ni wa maana, kwamba umeumbwa kwa mfano wa Mungu, na kwa sababu umeumbwa, wewe ni wa maana. Kwa hivi unafaa kujua wewe ni nani, jielewe mwenyewe. Najua kwa nini unaishi. Unaishi kwa lengo, ili utimize lengo la Mungu. Na nini ulionayo, kwamba Mungu amekuandaa kwa kazi kubwa. Una kazi kubwa. Tunawapongeza kina mama kwa kazi mnaendelea kufanya. Kulea, kuzaa ni kazi ya maana, ni kazi kubwa. Kazi zenu ni nyingi, tunazipongeza. Hivi tunaomba mkubali kwamba ninyi ni wa maana na muweze kuishi maisha ya furaha, maisha ya salama. Na kama watu wa maana, wanawake, muwe wanawake wa neno. Mulipende neno la Mungu, mulisome, mulitafakari. Neno litawalinda, litawakinga, litawaonyesha na kuwafunza na kuwafanya ninyi kuwa watu tofauti ambao mtaweza kujenga. Mnafunza watoto mnapo kuona watoto tumboni, mnawafunza. Mnapo wapokea mikononi na kuwapa maziwa, mnawafunza. Mnafanya kazi kubwa. Muwe na neno, ili hili neno mtaweza kufunza watoto, hata waume wenu mtaweza kuwafunza. Hivi uwe mke mama au mke wa neno, upende neno. Uwe mke wa hekima, uwe mke wa kazi, na uwe mke wa tabia njema. Uwe mke wa hekima, kwa sababu hekima itakusaidia kulinda, kujenga na kuendelea. Uwe mtu mke wa kazi, manake upende na udhamini kazi. Tumia akili na hekima kwa kujenga. Na uwe mke wa tabia iliyo nzuri, uwe na bidii na uwe mtu mwenye maono makubwa. Basi kama wanawake, mngeangalia sana mtazamo wenu, mambo yale, mtazamo wenu uko namna gani, na pia ni watu gani mtashirikiana nao, na pia ni tabia ya aina gani na matendo yenu. Ningeomba kama wanawake wenye tabia njema, mu waheshimu wanaume, muishi nao kwa furaha na kwa salama, na muweze kufikiria pamoja na muwatambue wanaume. Chakula cha mwanaume ni heshima. Unapompa heshima mwanaume, anatulia, anafurahi. Angalia ni nini unazungumza naye na unazungumza namna gani. Unapozungumza, zungumza kwa akili na kwa hekima, ukimtambua huu mwanaume. Na wewe baba, unapopata fursa ya kuongea mke wako, kumbuka ni malkia. Malkia, kuna jinsi unavyoongea na malkia. Ongea naye kwa upendo, kwa hekima, kwa upole, kwa unyenyekevu. Hivi kwa pamoja mtaweza kujenga. Basi ni nini hasa wanaume wanataka? Ni jambo lipi ambao wanawake wanatafuta? Jambo moja ambao wanawake wanatafuta ni kukubalika, ni kupendwa na kutambulika. Wanatafuta shukrani. Wanaume kwa wanawake wanatafuta shukrani, kukubalika, wanataka waonekane kuwa watu wa maana. Hivi wanaume, mjue kwamba ninyi ni vichwa. Kazi ikiendelea vizuri kwenye kampuni, watasifu kichwa au kiongozi, na kazi ikiharibika kwenye kampuni au mahali fulani, watalaumu kiongozi. Kama wanaume kiwa viongozi, tuna sababu ya kuangalia ni nini tunafanya kwa ajili ya kusuluhisha mambo.
Tuhakikishe kwamba kuna salama katika ndoa zetu, tuhakikishe kuna furaha na amani. Hivi ndoa zetu zitavutia na hivi ndoa zetu tutaweza kukaa ndani. Ni vizuri. Hivi kama wanawake, kama wanaume, ni jambo la muhimu sana kwa kuweza kuhakikisha furaha na salama ipo nyumbani. Na hivi kama viongozi, mwanaume kama kiongozi, kumbuka ya kwamba kazi yako ni kuonyesha njia, kuwa mfano bora na kuona wale wengine unaowaongoza kuwa ni watu wa maana, na pia kuwazungumzia kwa akili na hekima, na jaribu kama kiongozi kutafuta suluhu ili mambo yaweze kuendelea vizuri. Wanaume kwa wanawake, tujue kudhamini moja kwa mwingine, kupongeza moja kwa mwingine, na kukiwa jambo tusuluhishe ili salama na furaha iwe. Wanawake, ninyi ni watu wa maana. Wanaume, ninyi pia ni watu wa maana pia. Kwa hivi, kwa pamoja na salama tuweze kujenga ndoa zetu ili amani. Tukiweza kujenga ndoa zetu, tutakuwa na salama katika kanisa, litaendelea na taifa litakuwa na amani. Lakini tukishindwa kujenga, tutajuta, tutalia. Ni matumaini yangu wanawake kwamba mtajitambua na kwamba wanaume watasimama na kuendelea kufanya kazi zile, kuwa viongozi wenye akili na hekima. Asante. Naitwa Syaviha Mulengya. Tafadhali hakikisha ume subscribe kwa channel yetu. Mungu akubariki, mtu wa maana.
Kina mama ni watu wema, kina baba ni watu wema sana. Kina mama wafanya kazi kubwa, kina baba wafanya kazi nzuri. Kina mama ni watu wema, kina baba ni watu wema sana. Kina mama wafanya kazi kubwa, kina baba wafanya kazi nzuri.
Miezi 9 mtoto tumboni, wakati mwingine mama choka, anavumilia uchungu wote, mipango yake inasimama. Kina mama ni watu wa maana, kina mama ni watu wa muhimu.
Kina mama ni watu wema, kina baba ni watu wema sana. Kina mama wafanya kazi kubwa, kina baba wafanya kazi nzuri. Kina mama ni watu wema, kina baba ni watu wema sana. Kina mama wafanya kazi kubwa, kina baba wafanya kazi nzuri.
Mama anafanya kazi siku nzima, usiku ni wakati apumzike. Akitaka kupumzika, mtoto ni huyu analia, anaamka ambembeleze, anaangalia mtoto. Asubuhi mapema sana, mama amka, tayarisha mtoto, na kuangalia kazi za nyumba. Kina mama ni watu wa maana.
Kina mama ni watu wema, kina baba ni watu wema sana. Kina mama wafanya kazi kubwa, kina baba wafanya kazi nzuri. Kina mama ni watu wema, kina baba ni watu wema sana. Kina mama wafanya kazi kubwa,
Mama ni watu wa muhimu.
Kina mama ni watu wema, kina baba ni watu wema sana. Kina mama wafanya kazi kubwa, kina baba wafanya kazi nzuri. Kina mama ni watu wema, kina baba ni watu wema sana. Kina mama wafanya kazi kubwa, kina baba wafanya kazi nzuri.
Mama anafanya kazi siku nzima, usiku ni wakati apumzike. Akitaka kupumzika, mtoto ni huyu analia, anaamka ambembeleze, anaangalia mtoto. Asubuhi mapema sana, mama amka, tayarisha mtoto na kuangalia kazi za